In Bisil, Kajiado County have been left homeless after their houses were razed by a dawn inferno today. The fire, whose cause is yet to be established, started at 5 a.m. Those affected have decried the slow response by the county government of Kajiado that did not respond to their plight by sending a fire engine to help in putting out the fire.
Tumeamka nyumba zote zimechomeka, na hii ni mara ya pili mwezi huu moto ikizuka hapa. Hawa ni wanabiashara wa chini sana, ambapo wangekuwa na soko tungepata namna ya kuokoa, sababu hapa Kajiado hakuna gari ya kuzima moto. Na nashangaa sana gavana wetu huko hapa Kajiado na hatuna gari ya kuzima moto. Juzi tu tulichomekewa hapa hapa na hakuna kitu tumeokoa. Hata leo tumepoteza mali mingi sana hapa, na hawa watoto wanafanya kazi hapa ni kama watoto yatima, hawana mahali pa kwenda.
Tumestuka asubuhi hii kukuta moto imechoma ile hoteli, na hiyo hoteli ndio inakuwa inasaidia mahasura. Sijui watu wameshikwa na nini juu tumestuka sana na hiyo maneno.
We pray that the affected get the help that they need. Now, the National Environmental Complaints Committee has pitched tent in Nyeri County to address some of the challenges related to environmental issues faced by residents of Nyeri. Among the key issues that the committee seeks to address is noise pollution.